Kwa sababu tumekuja katika mji mpya, tumekuja katika maeneo mapya na tumeweza kuweka madhabahu. Ninataka kuongea namna ambao ni ya kuteka madhabahu, namna ambao ni ya kuteka maeneo ama mji. Biblia hapo mahali nimesema ufungue, inazungumza kuhusu wana wa Israeli na Mungu wakati ambapo alipoambia wana wa Israeli namna ambavyo watakavyoweza kuteka mji. Haleluya! Maana niko na dakika 25 peke yake ya kuleta neno la Bwana. I want you to uendanishe na mimi unyo kwa unyo, na ninajua ya kwamba Bwana anaenda kutubariki siku ya leo. Wakati ambapo nilipokuwa nikiwaza na kumuuliza Mungu nitanena nini, ni kwa maana hata mimi nimekuwa very busy, nimekuwa busy, nimekuwa hata nimenunua comfort, nimekuwa nikiingia hapa mapema, nimekuwa nikifanya kazi, na ninashukuru Bwana kwa sababu Bwana akasikia ndani ya moyo wangu akininong'oneshea ya kwamba you must be ready to kuteka mji. Haleluya! Lazima nikaweze kujiandaa ili nikaweze kuteka mji. Na Biblia inasema ya kwamba, nitasoma laini ya kwanza na ya pili, Pastor Soma tutasoma tatu na nne na tano kwa mfululizo ili tukaweze kusikia. Biblia inasema ya kwamba basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapakuwa na mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Joshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtazunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanyeni hivi siku 6. Endelea Pastor.
Joshua ngapi?
Nasoma Joshua mlango wa 6 mstari kuanzia 1 na kushuka mstari wake wa 4. Soma.
Joshua mlango wa 6. Kwanza mlango wa 3 tunaanzia mstari wa 3. Nanyi mtazunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku la sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Namba 5. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Bwana wetu asifiwe. Wacha niruke nisome mstari wa 10. Nasema Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele, msipige kelele wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Basi akalipeleka sanduku la Bwana liwazunguke hao mji, lizunguke huyo mji, likazunguka mara moja, kisha wakaenda kabisa, wakaenda kabini, wakakaa kabini. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Basi waweza kuweka Biblia chini. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya neno lake. Biblia inazungumza kuhusu wakati Mungu alipokuwa amekusudia Israeli wapitie Jericho, na walipokuwa wakiwa barabarani, Mungu akanena na Joshua akamwambia, sasa ninataka ukaweze kupita kuingia ama kuuteka.
Wengine wakasema, kwa nini mnajenga kanisa? Kwa nini mnajenga hapa? Kwani hamuoni kuna kanisa ingine kule? Kwani hamuoni nyingine kule? Wengine wamekuja wakasema hii mjengo isimame. Wengine wamekuja wakauliza kama kuna chai wapewe ndio kanisa iendelee. Kuna mambo mengi ambayo imeendelea, but I want to thank God because even those all ambao waliosema ya kwamba msijenge, ninashukuru Bwana kwa maana wanaposema hivyo wakiondoka wanasema endeleeni. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo tumekusudia kuteka mji, lazima tuwe na kujipanga. Kuna jambo moja ambalo Bwana amenifundisha, wakati wote ambapo nitakapofanya kazi ya Mungu, nisikubali kugonjeka kwa ajili ya kazi yake, nisikubali kuinamisha uso wangu kwa ajili ya kazi yake, nisijaribu hata kuvunjika moyo, ni kwa ajili ya kazi yake, ni kwa maana Bwana amenionyesha ya kwamba mimi siwezi, yeye ndiye anayeweza. Haleluya. Mungu akasema na Joshua akamwambia ya kwamba Joshua, sasa sinene na watu wa Israeli, ni kwa maana Jericho ulikuwa umezungukwa. Biblia inasema ya kuwa ukuta ambao ni wa Jericho, gari lilikuwa linapita juu, ni kusema ulikuwa ni ukuta si mdogo, ni ukuta wa kuanzia pande hii pengine mpaka pale, ulikuwa ni ukuta mkubwa, maana magari ya jeshi ilikuwa inazunguka kwenye ukuta ule, ilikuwa inatembelea juu. Inamaanisha ya kwamba ule ukuta ulikuwa ni kama barabara, ulikuwa ni ukuta ambao ulikuwa na thickness kubwa na ulikuwa umejengwa ili Israeli wasiingie. Haleluya! Oh, jina la Bwana litukuzwe. Kama kuna jambo ambao shetani alikusudia na hii mji, kama kuna kitu ambao shetani alikusudia ya kwamba mji huu hautawahi kukipata, basi kumekujwa. Praise the name of the Lord. Ni kwa maana mji mahali ambapo tunakanyagisha miguu lazima kuwe na kuendelea. Israeli walijulikana ya kwamba watakapoingia katika Jericho watakuwa watawala, hao ndio watakaotawala ule mji. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia Joshua, ambia wale ambao ni majemedari. And I want to thank God because wewe ni mjemedari siku ya leo. Watu wale ambao mmekuja kuanza pamoja nami, nitawaita majemedari, nitawaita watu ambao the people who are ready to serve God, the people who are ready not to disappoint a man of God, the people who are ready not to say I don't think that I'm going to stand with him, the people who are saying I don't care how the church is looking like, but I want to be there because I want to serve God together with Bishop Guchu. So I want to thank God because of you, because I have understood that there is none ambaye anaweza kujileta pasipokuwa na Mungu. Haleluya. Hivyo Mungu wetu awabariki sana, kwa sababu kama mungekuja inawezekana pengine moyo wangu ungeinama, pengine ningesema sasa nitaanzaje? But I want to thank God because there are those people who always try to help you kubeba sanduku la agano, kubeba sanduku la Bwana. Joshua, Biblia imesema aliambia wale makuhani alipowaleta mbele, akawaambia bebeni sanduku la agano ili mkaanze kuzunguka mji. Maandiko inasema wakazunguka siku ya kwanza, wakaenda kambini. Ninasema ya kwamba Jumapili ambao tulikuwa tukuje mara ya kwanza hatukuweza kukuja, tulikaa nyumbani. Ya pili tukakaa nyumbani, ya tatu tukakaa nyumbani. Siku ya leo tumekuja ili tukapige kelele katika hii mji, ili tukaweze kutangaza ya kwamba katika mji huu kuna jambo lazima litabadilika katika mji huu, na hii mchanga lazima utaweza kutukubali. Ninaagiza mchanga huu ya kwamba kwa sababu haujahubiriwa tena, tumekuja na neno la Bwana. Haleluya! Na tumekuja kutangaza ya kwamba hii Jericho tumekuja kuiteka nyara, tumekuja kushangilia hapa. We have came to praise our God here. We have come to worship the name of the Lord here. We have come not other business, but we are here to say that our God, that the word of God must continue. Praise the name of the Lord.
Ya kupiga kelele. Wacha watu ambao walio maeneo hii wakuje kujionea, washindwe kwani hii kanisa imekuja ni kanisa ya kelele ama namna gani? Ni kwa maana neno la Bwana linasema mnapozunguka mara ya kwanza msiongee jambo, siku ya pili hawakuongea, na siku ya tatu hawakusema jambo, lakini siku ya sita wakawa katika hali ya kujiandaa. Siku ya saba walipiga kelele. Praise the name of the Lord. Walidance, walipiga kelele, na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo walipokuwa wanapiga kelele, si kupiga kelele peke yake, walipiga kelele kama wamejiandaa kukabili mji, yaani wako ready tuingie katika mji. Walipiga kelele kama wamejiandaa kuingia katika mji, na sisi tumekuja hapa tunaambia watu wa eneo hii, ni kwa sababu tumekuwa tukiombea eneo hii, maana this was a hii tu ndio maeneo yetu, hii ndio maeneo ambayo tu tumekuwa na, sijui kwa nini Mungu ametaka tu nikabaki baki tu maeneo hii. Ni kusema ya kwamba lazima kitaeleweka katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Siwezi jua sababu kubwa ya Mungu kusababisha tu bado ni baki baki hapa, maana tulikuwa katika mji huu tukitafuta uwanja, tumetafuta uwanja, tumetafuta, na hivyo Mungu akakubali tu nikuje hapa karibu karibu tu mahali tu ambapo tu. Kwa hivyo hata si kama kuhama, tumeswift tu kidogo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na katika kila mahali kuna neema yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
So I want to trust God with one grace that in this place nimekataa spirit of stagnancy. Roho wa kuwa pamoja, roho tu wa kubakibaki tu hivi, tuko 10, tuko 20. Ninakataa hiyo roho katika jina la Yesu. In this place nimekuja kutangaza ya kwamba maeneo hii inawezekana tuanze kupanua hii kanisa katika jina la Yesu. Ni kwa maana I have to declare in the beginning.
Amen.
So hii mchanga lazima usikie. Sitaki kujua mahali ambapo parking ya magari itakuwa, but something that I want to believe that our people lazima wabarikiwe na magari. Praise the name of the Lord.
Amen.
Maana the parking that we have ni kidogo sana, maana huku kwingine ni kwa wenyewe, na inawezekana maybe next week on the but one ukute ya kwamba mjengo umeanza kujengwa hapa. Bwana asifiwe. Nasema you can choose a friend but you cannot choose a neighbor. Praise the name of the Lord. Unaweza chagua rafiki lakini huwezi ukachagua nani? Neighbor. Neighbor hata mahali unakaaga sio ulimchagua ukamwambia kuja kae hapo. Yeye neighbor alikuja tu na ukasema tu ya kwamba neighbor. Kwa hivyo I thank God because wale watu ambao wamechukua hapa ni hii shule bado. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kama ni madarasa, kama ni manyumba wanakusudia, tunasema tuko na majirani wema. Praise the name of the Lord. Na kazi ya Mungu lazima ifanye nini? Okay, neno langu siku ya leo ni kuambia ya kwamba we must prepare ourselves kuteka huu mji. Ninataka tujiandae tukaweze kuteka mji. Ni kwa maana sisi ndiye askari wa vita. Yesu ndiye ambaye tutakayefanya mji huu ukaweze kujua ya kwamba kumekujwa. Hallelujah. I want you to try to imagine when Joshua was marching around and alipokuwa anazunguka, when they were marching kusurround the area, ile territory ambayo ilikuwa ni ya Jericho. I want you to imagine something that muji haukuwa mji mdogo, ni muji ambao umefika Kawangware, ni muji. Praise the name of the Lord. Na maandiko inasema ya kwamba Joshua aliwaambia msiongee, enendeni mkazunguke. Haleluya. Wakachukua plan. Kwa hiyo watu ambao wako ndani hawajui kuna watu wanazunguka. Oh, haleluya. Watu ambao walio ndani hawakujua ya kwamba kuna watu wanazunguka. Na sasa kuna mambo ambayo lazima tukaweza kuyafanya. Inawezekana ya kwamba haujawahi ambia mtu.
Yoyote kuhusiana na kanisa. Na sasa huu ndio wakati wako wa kuanza kuzaana. Praise the name of the Lord. Huu ndio wakati wako wa kuanza kujipanga. Ikiwa hutaki mzigo huu uzidi kutulemea, huu ndio wakati wako wa kuanza kufanya kazi pamoja nami. Huu ndio wakati ambao wa kuanza kuhubiri. Mimi niko mbele yenu kama Joshua, nami ninawatangazia ya kwamba tumenyamaza kwa muda, tumekaa kimya kwa muda, umekuja peke yako kwa muda. Oh, haleluya! Umekuwa peke yako kwa muda. Kanisa hii watu wamekosa kuongezeka kwa muda, but I want to declare and I declare in your life today that now this is the time that you are going to shout. This is the time that you are going to tell people about the goodness of God. This is the time that you are going to preach. This is the time that you must stand firm and to serve our God, because now it is now or never. Hallelujah.
Amen.
It is now or never. I like one sister who was always saying that it is now or never. She was calling Jenny Minor. And I tell you today that we must declare in our heart that it is now or never. Hallelujah. Watu wamekuja wakiuliza maswali mengi. Anasema hii kanisa hivi vyote mlikuwa mnajaa hapa. Mlikuwa mnajaa hii kanisa ndio mkajenga kubwa hivi. Naambia hata kama tulikuwa hatujajaa tunajaa sasa. Bwana asifiwe. Usijibu na usijibu kujibu swali na ukubavu. Jibu na hekima. Tulikuwa sasa tumejenga hivi kwa sababu tuko na kusudi ya kujaa. Bwana asifiwe. Utakuja kutafuta tafuta mahali pa kukaa wakati ambao si wa mbali. Kwani watu ambao wanahubiria watu mamilioni, kwani si wachungaji kama mimi? Praise the name of the Lord. Ninawaachilia neno juu ya maisha yenu ya kwamba it is now or never. Praise the name of the Lord. Kama ulikuwa na kusudi la kusema sasa mimi nataka kuhama kanisa, tafadhali nakwambia kwa leo, tafadhali usihame. Oh, please I beg you, usihame. Praise the name of the Lord. Kama ulikuwa na kusudi la kuondoka, ndio maana Sister Kara amesema kwanza tujazejaze pande hii ya nyuma, tujazejaze pande hii. Praise the name of the Lord. Change your position. Praise the name of the Lord. Because ni wakati wa kufanya kazi. Kuna mambo ambayo nimejifunza ya kwamba kuna mtu wa Mungu tu ambao tulikuwa tunafanya kazi hapa, naambia kwamba pastor, kwani kanisa hili nimeona tu wamama wanakuja, kwani wazee wako wapi? Naambia wazee wako kazini, ndio wanatuma pesa. Wazee ndio wamama wanakuja, wazee wanatuma pesa wako manyumbani. Nimewatetea wajameni, kwa maana maswali imekuwa ikiulizwa. Praise the name of the Lord. Maswali imeulizwa, kwani wamama wako wapi? Nasema wamama leo hawakukuja, wazee ndio wako. Praise the name of the Lord. There is something that I want you to understand, that you must make a decision. You must come with a decision of serving God. Praise the name of the Lord. Now we know each other. Tunajuana vizuri. Sasa ingieni kwa kazi. Tumejuana vizuri ya kwamba tunaweza kufanya kazi ya Bwana. Ninakujua vizuri Pastor Wesonga. I know umbali ambao unaweza kwenda. So you know me, the far that I can go. Now this is the time. Sio kuja kuniona, but this is the time to bring other people to come to serve God with us. Praise the name of the Lord. This is the time that I am going to prepare myself and prepare myself very well. Well, well. Hallelujah. I am going to prepare myself well, well. Nijipange vizuri, kwa maana nisipojipanga inawezekana nipangwe. Praise the name of the Lord. Imefika tukae kama Joshua. Joshua kaambia watu ya kwamba kujeni. Soma mlango wa 10, pastor. Joshua kaambia watu ya kwamba tembeeni pasipo kupiga kelele, tembeeni mkiwa mnajipanga, tembeeni mkikanyaga tu maeneo hii, chukueni silaha, jiandaeni vizuri, ni kwa maana kuna kuingia kwenye mji na hatujui watu wale ambao wako ndani. Wacha nikwambie kidogo kabla hajasoma, nikwambie katika mji ambao ni wa Jericho kulikuwa na watu ambao walikuwa na nguvu sana, kulikuwa na watu ambao walikuwa ni majemedari, kulikuwa na Nimekupea mji, nimepeana mji huu mikononi mwako. Ninajua ya kwamba Bwana hakuniita katika maeneo hii kama hakunipea hii mji. Alinipea mji huu na ndio maana akanielekeza mahali hapa. Hapa kulikuwa haungepapenda, kulikuwa ni kichaka, kulikuwa na ni mahali pa ni shamba ambaye halijafanywa kitu, limekuwa ni shamba ambalo limekuwa na uzito. Kuna kazi imefanyika, na ikiwa kazi hii imefanyika hapa, umekubali ikafanyike, na sisi sio wengi, Mungu amekuwa ndani yetu akasababisha kazi ikafanyike. So I want to tell you ya kwamba hakuna jambo litakalotusimamisha, hakuna mlima utakaotusimamisha, hakuna ngome itakayotusimamisha, hakuna uzito utakaotusimamisha. Ni kwa maana mji huu nimekuja kuutangazia, hata kana kwamba nitakuja na bila viatu. I have to march in this ground, I have to march in this land, I have to declare that this land is for Jesus in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Soma.
Yoshua mlango wa 6 mstari wa 10 inasema, Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele wala sauti zenu zisisikiwe wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile mtakapoamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele.
Soma 13.
13 inasema, na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo, waume mbele ya sanduku la Bwana, wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana, makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda.
Bwana asifiwe. Hadithi hiyo ni kubwa lakini nimekusimulia. Ninataka kuambia ya kwamba wakati Joshua alipopanga jeshi, Biblia inasema makuhani walichaguliwa saba, wakachukua tarumbeta, na walipochukua tarumbeta walichukua ili watakapopiga zile tarumbeta, nao watu wote, wanawake kwa waume, watoto kwa vijana, wakapige kelele. Bwana asifiwe. Wapige kelele wakisema ya kwamba tunaingia kukabili mji. Biblia imesema watu wale waliokuwa na silaha walikuwa mbele, ili ukuta ukianguka waingie ndani. Haleluya! Mji huu tunakutangazia ya kwamba tumekuingililia, tumekuingililia na tuko ndani. Na kwa sababu tuko ndani sasa katika mji huu, tunakutangazia ya kwamba lazima utatoa mazao yako. Mji huu lazima utaweza kukubali neno la Bwana. Haleluya! Mnakumbuka tuliombea huu mji kwa ajili ya mambo yale ambao masaibu yale ambao yalikuwa yanaonekana wakati ambapo tunapoomba, kuna mambo mengi ambao ilikuwa inatangazwa. Tunaambiwa ya kwamba we mtafadhali mjihadhari mnapoenda ile mji, mji ule si mahali pazuri, pale kuna wakora. Na let me tell you something ya kwamba maombi yetu imefanya kazi, sababu hata niliona ya kwamba mafundi wanasahau vitu hapa nje, na kuna siku tulisahau vitu on Saturday, sikakaa Sunday hakuna mtu alikuja, na on Monday tukakuja tukakuta bado ziko tu hapa, hakuna mtu ambaye amekanyanga. Praise the name of the Lord. Ni kama ni thibitisho ya kwamba kuna jambo ambao Bwana amefanya. Praise the name of the Lord. Mungu asipolinda mji, wanaolinda mji wanafanya kazi ya bure. Haleluya. Wanaolinda mji wanafanya kazi ya bure. Hivyo nataka kusema ya kwamba mji huu Bwana ameuweka mikononi mwetu, na ninataka kusema ya kwamba hii uwanja tunataka tuanze kuinunua katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Atakala mwenyewe hajasema anauza. Sasa ile ingine tulikuwa hatununui, tunaanza kununua hii katika jina la Yesu.
Amen.
And it was my plan, the first Sunday, the first day that we will come in this place, we will declare with something that we must buy our land. We must buy. This we have to buy our own land. Praise the name of the Lord. Although people are selling their land, kwa hivyo we have to buy. No matter how much millions they are going to sell, but Have to buy and to build up the Mason church and a cathedral one in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hivyo hii muji ni this land nimekuja kuinenea ya kwamba nao kama ulikuwa hujaanza kununuliwa, tunaanza kukununua katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm going to negotiate with the owner. Nimwambie ya kwamba kama unaweza kunihusia, unaweza kunihusia ngapi? Nisikie. Kama unaweza, kwa maana ninaamini ya kwamba inawezekana. Hallelujah.
Amen.
Hata kama ni kadogo, hatutakosea hapa. Bwana asifiwe. Lakini it's very, very important we start here. Hallelujah. Ni ya muhimu tuanzie wapi? Hapa katika jina la Yesu. Ninataka kutangaza ya kwamba wakati ambao ni wa kuambia watu umekuja, ni wakati wa kupiga kelele na kuambia vijana kwa wamama, wazee, waambieni njooni tuenende tukaanzishe kanisa la Bwana. Bwana wetu awabariki. Wacha niombe. Ninakushukuru Bwana na kukuabudu, ninasema ni asante. Pokea sifa Bwana. Tumekanyanga hapa maeneo hii katika siku ya kwanza. Hii ndiyo ibada ya kuanzisha. Bwana wetu, tumekuja katika nyumba hii. Baba, ninaomba ya kwamba wacha mfalme tukakubalike hii muji. Tunaomba Bwana kama vile Joshua ulivyomwambia ya kwamba ingawaje kuna ukuta, ingawa kuna nyuta ambazo Bwana zimezunguka maeneo haya, ingawa Bwana kuna upinganizi nyingi, ingawa Bwana kuna waabudio sanamu, ingawa kuna madhabahu nyingi ambazo sikuabudu, maeneo hii tumekuja. Ninaomba ya kwamba Bwana, oh, salahamoli na limanta likelebesa liantarabu, ninanena ya kwamba Bwana katika mji huu ya kwamba tutakubalika na pamoja na hao Bwana tutanunua Bwana uwanja ambao ni wa kujenga madhabahu. Ninaomba ya kwamba Mungu wetu, peana mahala Jehova, peana fedha Jehova Jire, peana Mungu wetu pesa, ili kusudi Jehova Jire tukaweze Bwana kutamalaki, tukaweze Bwana kununua, tukaweze kuwa na mahali tutakapoijenga madhabahu ambao haitaondoka tena. Oh Bwana, ninanena ya kuwa Mungu wetu, nimekuja hapa na nimekuja na nia ya kusema mahali hapa Bwana ninatamalaki. Nimekuja na nia ya kusema in this place,